Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Mlima Kyejo ni mlima uliopo wilaya Busokelo mkoani Mbeya. Upande wa kusini mwa mlima Kyejo ndipo ulipo mji mpya na makao makuu ya wilaya ya Busokelo iitwayo Ruangwa, na pia ndiko inapopatikana shule ya seminari ya Mano. Na upande wa kaskazini ndipo lilipo bonde la Mwakaleli ambapo kuna shule ya sekondari ya Mwakaleli na shule ya sekondari ya Kyejo iliyopewa jina la mlima huo kama kuenzi ama kitambulisho cha mlima huo, na hii ni kutokana na shule hiyo kuwa pembezoni na mwanzoni mwa mlima huo. Lakini upande wa magharibi kuna mitambo uchimbaji wa gesi ya carbon dioxide, na pia chini kidogo kuna kivutio kingine cha maji moto. Upande wa magharibi mwa mlima Kyejo kuna mto mkubwa unaopeleka maji yake Ziwa Nyasa, lakini pia kuna safu za milima ya Livingstone ambazo upande wa kaskazini inapakana na hifadhi ya wanyama Kitulo. Mlima Kyejo ni moja ya milima iliyosababishwa na mlipuko wa volkano miaka mingi iliyopita, na huo mlima una mvuto wa pekee sana kwa wale wanaozunguka mlima huo. Mlima huo una wanyama aina tofauti tofauti. Mmoja wa wanyama wanaopatikana mlima Kyejo ni ngili au nguruwe pori, swara maarufu kama utusya, nungunungu, mbwa mwitu na kadhalika. Ingawa sasa hivi wanyama wamepungua sana kulingana na uvamizi wa wakulima kwenye eneo hilo la mlima. Wakazi walio pembezoni mwa mlima huo ni Wanyakyusa kwa ujumla wa vitongoji kama Masebe, Ipagika, Kanyelele, Kabula, Mpata, Kitota, Mano, Luangwa, Mbigili, Mano, Kasanga, Isange, Ijoka na kadhalika. Kiwanda cha gesi huko Kyejo. Hii ni mitambo ya kuchimba gesi iliyopo Mpata, kijiji cha Kanyelele. Gesi inayochimbwa kiwandani hapo ni carbon dioxide ambayo husafirishwa kwa magari maalum kupelekwa sehemu mbalimbali. Na hiyo gesi imesababishwa na volkano iliyowahi kulipuka miaka hiyo. Lakini huko kuna maji moto pia. Hali hiyo inatokana na volkano iliyopo maeneo hayo, na hii inathibitishwa kwamba kijiji cha Lwalwe maarufu kama Nkilambo, ambapo kuna maji moto pia kuna maji ya chumvi. Hayo ni maji ya chemichemi. Na kwa simulizi za watu wa kale inasemekana kwamba maji hayo yalikuwa ni ya moto kiasi kwamba yaliweza kuivisha hata viazi. Lakini hali hiyo mpaka sasa imebadilika kutokana na kupungua nguvu kwa volkano na hata gesi kuonekana kupungua ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Pia eneo hilo ni maarufu sana toka enzi hizo ambapo watu huwapeleka ng'ombe wao wakanywa yale maji ya chumvi ambayo yana madini na muhimu sana kwa ukuaji wa wanyama hao. Pembezoni mwa mlima huo kuna mashimo mengi sana yaliyoachwa wakati wa mlipuko wa volkano, na shimo moja ambalo ni maarufu sana kama Ikina Kiambulumusi ama shimo la popo, na hii ni kutokana na kuwepo kwa popo wengi sana. Sifa ziada ya shimo hilo ni kuwa maarufu kwa kutupa wanyama walioshindikana mitaani kama vile mbwa na paka. Walio wengi walitupwa shimoni humo, walifia humo humo, japo wachache wao waliweza kurudi. Safu za mawe ya volkano. Huu ni mpangilio wa mawe iliyotokana na kuganda kwa magma bondeni mwa milima hiyo, na jina maarufu la safu hizo Imbogojoka, na hizo safu zimetanda mpaka maeneo ya Ipagika. Pia eneo hilo limekuwa kama hifadhi ambapo wanyama na ndege wengi wamekuwa wakijificha na kufanya ndiyo makazi yao, na wawindaji wengi sana waliweza kuwinda zaidi maeneo hayo. Ziwa Kiungululu, hili lipo karibu sana na hospitali ya Itete, lipo juu ya mlima kama unaenda Lufilyo. Wakati samaki wa mito, maziwa na mabwawa mengine wakimwona binadamu wanakimbia, lakini waliopo kwenye hili bwawa wanakufuata na unaweza kuwashika na kuachia. Mtu akizama basi msihangaike kumtafuta, subirini wiki moja baada ya siku kama hiyo hiyo alipozama anarudi mwenyewe. Ziwa ama bwawa la Lusiba. Hili ni bwawa dogo lililopo kijiji cha Lusanje, kitongoji cha Ijoka, karibu kabisa na shule ya sekondari ya Kyejo. Na hili ni bwawa linasemekana enzi hizo lilikuwa likitumiwa kwa matambiko na ibada kwa wazee wetu. Moja ya maajabu ya bwawa hilo ni kuwa na maji mengi kipindi cha kiangazi, lakini wakati wa masika yanapungua au yanaisha kabisa. Kipindi cha nyuma kwenye bwawa hilo kulikuwa na bata ambao waliweza kutaga mayai na baadaye kuzaliana, lakini cha ajabu ni kwamba endapo unataka kuchukua mayai hayo, basi yaliweza kusogea kwenye kina kirefu, na ukiendelea kufuata basi unazama, ndio bye bye. Katika ngano za kale pia yasemekana kwamba kuna mzee mmoja ambaye alijulikana kwa jina Igulwe aliwahi kuzama akifuata ng'ombe wake na kwenda kutokea Luteba ilipokuwepo chemichemi ya vifungo. Kwa mujibu wa ngano na mujibu wa maelezo ya yule mzee aliyezama, baada ya kurudi salama, inasemekana kule chini alikuta nchi kavu na watu wanaishi na ng'ombe wake alimkuta huko. Tukiangazia Ikemo. Ikemo ni pori dogo maarufu kama Isieto lililopo karibu na shule ya sekondari ya Kyejo, pia ipo karibu na bwawa la Lusiba. Hilo pori lilitumiwa na wazee wa zamani kwa ibada na matambiko, na kwa ushahidi uliopo ni uwepo wa sarafu za zamani ambazo inasemekana ni rupia zilizoachwa na Mjerumani, lakini pia kuna viungo vya kizamani vilivyokuwa vikitumiwa na wazee hao.
Hii ni HMG tukiangazia mambo mbalimbali kutokea Mbeya. Back to Mbeya Movement.